Ya kuota tende, mwiba ukiudharau wapuka kuchoma kizembe, lazima yaongezeke maumivu ndani ya moyo kali viongezeka, nilivyoikosa shule kibwege kwenye uzao wa dingi. Mimi ni wa kwanza kwenye uzao wao, dingi yangu mimi ni wa saba. Ni bahati mbaya sio nzuri kwao, wote hawajasoma nani kwa kuwa babu alishindwa ada. Dingi ya kutaka iwe kama ilivyokuwa ko, alipambana kwenye kimvuli na kwenye jua, ili kabla sijakuwa nende shule nisika toka la kwanza di la saba. Mzee analipa ada tu, ila mwanaye sijai kuwa wa kwanza. Form 1 niliona kwa kuchabo, so kwa akili yangu, akili ya mwenzangu nilifanya chambo na sikufeli. Kwa maskani sikuonekana mtambo, la kiukweli ilikuwa siri yangu mimi na macho, kitu ambacho nilijua ni kusoma na kuandika. Kwa nikajiaminisha kuwa tayari nishajitoa ujinga. Time ilifika ya pepa toka form 4 kwenda form 5 almaarufu kama Nectar. Chumba cha mtihani mbele niliona kama giza kwa ugumu wa maswali ambayo utadhani sijaifundishwa, kumbe nishafundishwa sana. Kichwa ngumu sikuelewa, kani nilikuwa nenda shule nikiwa nimelewa. Pepa lilitoka nimezungusha. Remind sana dingi kwa ada nyingi alizotupa. Kwa upande wangu niliona kusoma ndio basi, dingi ya kuchoka kanitafutia tena nafasi. Haikuwa msaada huko nako nkazingua, na isitoshe ndio nkawa najiona nimekuwa, nimejua ganja, nimejua diradha ya kuvuta. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya home kunifukuza. Nadhani alijua upo ulimwengu tanifunza. Alichoambulia kwangu so elimu ni kunikuza. Hakuna ambacho sikumbuki kuhusu dingi alivyopambana mimi nisome la mjuba ndio nilipuza. Niliona mtaa una faida zaidi ya skonga, kutafuta hela niliona simple zaidi ya kusoma, kumbe no bro. Nilipotea njia, leo nimekubali ukiacha shule mtaani maisha vita. Na nishapambana na mambo mengi huko street yananizidi. Huwa sometimes naikumbuka biki, hazabu nazopata ili kuzinasa shiringi, naona sio bora ni bora ngezivumilia stiki. Navuja jasho na michaka to jamani, sina wivu la roho inaniuma, mchizo wa jirani toka primary tunasoma wote, saizi yen tajiri na mali, kisa elimu niloipendea kubwani. Kwa muda niloishi mitaa bila shule nimejifunza mengi, elimu bure, walimwengu wanafunza, ushindo wewe tu kufunguka kiakili, bila elimu labda Mungu tu akuepushe. Sikuzijua haso, saizi nazijua na nishatambua, atakula kwa macho natambua, ni kawaida ukiwa mzembe wa kutegemea wenzako, hatulali na tukishiba basi kwa jasho. Usinifuate mimi bwana mdogo, soma sana, haijalishi chuo primary au O level. Kaza msuri na umakini, usiwe mdogo. Ukiacha shule ukija mtaani ni umedondokea kisogo. Mtani tofauti na shule, si unabana ada afu unahonga wadada, unajiona mjanja. Wazazi home wanajua upo shule unapambana, asa uendelea kucheza unachocheza na wasichana. Haya ndio maisha, atakufunza kama mimi. Ukiona nakutisha, acha shule, njoo kitaa utaamini. Kuzinyaka hela kunahitaji akili, na ukiwa na akili huku mtaa masela wanakunyima dili. Mtaa bila shule ni utumwa babu, kwa sababu wengi hawajitambui, wanaishi kama misukule. Asiyejitambua hatambui kuwa hajitambui, na ndo maana huwa tunakosana muda wa ushauri. Mtaa kuna mishe nyingi zenye hela na zina watu, na hao watu wanafanya kisela bro. Kuna figisu nyingi usiombe, neza nyimwa michakato fulani tu sababu haunywi pombe. Si enjoy bali najuta kwa nini sikujua thamani kabla sijalitupa daftari. Sikuelewa jua linawaka kiasi gani, saizi nishajua jua linaniwakia kichwani. Chunga usipate shavu la kusoma ukalitosa, utaja juta kipumbavu pale mitaiki kuchosha. Utajiona lofa bwege hamnazo kichwa maji, ukishiwa mbinu afu na maskani wamekutosa. Utazimisi chenchi za baba ulizokuwa bana wakati upo shule, maana ukumtani utabana ngada blaza. Maisha yendi kama unavyowaza, ndivyo sivyo, hayana formula, njia rahisi na majanga. Msomi kaza, wasikudanganya, hakuna kazi, kazi zipo, sema tu kuzinasa ndo utata. Na kila mmoja huwa na zali lake, usikatishwe nia ya unachosomea, hakikisha unapata gamba. Mwisho kabisa, sikushauri upite njia zangu, la ukimind sawa, yawezekana umepangiwa tabu. Hakuna kazi ngumu kakujielewa bila kitabu, ni wachache sana ambao mitaa imetutoa upumbavu. Asante.